Katika episodi ya leo, ningependa kukupa hatua 4 ambazo zitakufanya uwe na furaha maishani mwako. Hatua ya kwanza inasema kwamba usifanye kila kitu kwa sababu tu unaweza kukifanya. Kwa maana nyingine, ukifanya vitu vingi vitakusababisha wewe kukupotezea muda wako, pia vitakusababisha kukupunguzia ile tathmini au focus wanasema, yani mkazo wako upo wapi kwenye kitu gani katika maisha yako. Kwa hiyo usifanye kila kitu kwa sababu tu una uwezo wa kufanya. Chagua kitu kimoja alafu kifanye. Ndio maana kwamba pointi ya kwanza inavyosema usifanye kila kitu. Pointi ya pili inasema kwamba usifanye chochote ambacho hukipendi kufanya. Fanya tu kile ambacho unapenda kukifanya, alafu ukifanye kwa mapenzi yako yote, kwa nguvu zako zote. Hatua ya tatu inasema usifanye kitu chochote kwa sababu tu watu wanahisi unatakiwa kukifanya au kwa sababu watu wanataka ukifanye. Kwa hiyo katika hii hatua tatu naelewa kwamba usifanye kitu chochote kwa sababu watu wanataka ufanye au watu wanahisi ukifanye. Hatua ya nne inasema usifanye kitu kwa sababu tu unaogopa kufanya kitu kingine. Hapa naomba nielezee vizuri kwamba usifanye kitu kwa sababu unaogopa kufanya kitu kingine. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa ni mwalimu, lakini unafanya ualimu kwa sababu unaogopa kufanya biashara, au unafanya biashara kwa sababu unaogopa kufanya michezo, labda kuwa mwigizaji au kuwa mkimbiaji au kuwa boxer. Kwa hiyo usifanye kitu kwa sababu tu unaogopa kufanya kitu kingine. Fanya kitu kwa sababu unapenda kukifanya. Kwa hiyo hizi point mpaka hapa ya nne zinarudiana, zinafuatana, zinaingiliana. Kwa mfano ya nne inakwambia usifanye kitu kwa sababu tu unaogopa kufanya kitu kingine. Ya tatu inakwambia usifanye kitu chochote kwa sababu watu wanataka ukifanya hivyo. Kwa ukiziangalia kwa ujumla ni kwamba zinaingiliana na hizi zote zinatupelekea tuwe na maisha bora. Hatua ya tano inasema kwamba usiwe na mlalamishi, usimlalamikie mtu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usimlalamikie mtu kwa issue yote ambayo itatokea. Usilalamikie mimi, usilalamikie wewe. Kwa mfano, mtu anaweza kukuambia kesho nakupa shilingi 20,000. Alafu inafika kesho hajakupa 20,000. Unaanza kulalamikia, kwa nini hujanipa 20,000 wakati uliniambia utanipa leo? Usifanye hivyo. Au kwa nini unajilaumu kwamba kwa nini nilimruhusu huyu akachukua 20,000 ambayo ameniambia atanipa leo hajanipa? Au kwa nini nilitegemea atanipa afu hajanipa? Kwa hiyo usimlaumu mtu yoyote. Usijilaumu wewe, usimlaumu mtu yoyote. Cha kufanya, mambo yasipoenda sawa, tafakari, fikiria kipi cha kufanya ili mambo yaende sawa, yasiende sawa na yalivyopotea katika wakati huo. Kwa ukifuata hizi hatua tano, na uhakika maisha yako yatabadilika kwa namna fulani. Asante sana, naomba tuendelee kuwa pamoja. Subscribe kwenye YouTube channel yangu hapo chini kama bado hujasubscribe, lakini pia unaweza kuambia marafiki na watu wengine, na unaweza ukaingia Instagram account yangu inaitwa YST World. Ukifika kule ukanipa comment, ukaingia DM ukanipa mawazo na tukawa pamoja zaidi. Asante sana, karibu tena.